Huyu mjinga, huyu ni askari, huyu mjinga huyu. Anafuata gari, simama hapa. Ati anafuata gari ako na interest, uko na interest gani? Ah, ati traffic police officer, uko na interest gani? Ati gari imefuata, umetoka post yako unazunguka hapo unataka hongo. Mjinga wewe, unafuata nani akupea hongo? Ah? Huyu askari huyu, angalia hapa kamera huyu.
Wewe endelea kunitusi.
Anataka hongo, ametoka kwa post yake Ngong Road.
Wewe endelea kunitusi.
Sasa mimi driver wangu atakupea hongo. Gari yangu nikupea hongo wewe?
Wewe endelea kunitusi.
Mjinga wewe.
Wewe endelea kunitusi.
Kwenda huko. Ah.
Wewe endelea tu.
Ukitaka pesa unaomba vizuri, unasema Madola nipe kitu.
Hebu nisaidie
Unaona? Mbebe huyu anataka hongo, huyu askari huyu. Na bosi yako anataka kumpigia simu sahihi. Napigia bosi wako simu saa hizi. Ametoka kwa post yake, hata usimpeleke bro. Usipeleke huyu. Askari kama hawa usiwapeleke anywhere. Eh? Huyu ni mwingine, huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi ako kazi akilewa.
Hebu angalia mimi.
Wewe umelewa.
Hebu.
Unaona macho yako?
Ai.
Mlevi mwingine anasimamisha gari.
Ai.
Enda post yako bana, toa ujinga hapa. Mjinga wewe.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, huyo jamaa mnaona akiterrorize askari anaitwa Mapesa Madola. Mapesa Madola, ladies and gentlemen, wengi mnamfahamu sana nchini Kenya. Huyu mwanaume ako na TikTok account, TikTok ambayo anaitumia kutapeli watu mapesa, na huyu mtu hizo jina Madola Mapesa ni jina za kujiwekea, lakini yeye anajulikana kwa jina Lensa Odhiambo. Lensa Odhiambo ndio jina yake. Huyu mwanaume guys ameweza kudhalilisha askari vibaya sana. Anasema ya kwamba huyo askari alimpata na makosa, na kwa sababu aliweza kusimamishwa aweze kuwajibika na akakataa. Huyo askari alimfuata kutoka mbali, unaona. Na jamaa wakati alifeel ni kama huyo askari amemkosea, alishuka gari na akaanza kumrekodi akisemanga ya kwamba huyu askari tumetoana na yeye all the way kutoka huko Ngong, amenifuata mpaka mahali ninaenda kwa sababu alikuwa anataka nimuhonge na nikakataa. So anamrekodi akimutukananga akiambia watu ya kwamba wewe, wacha nikuambie, unafaa kutosheka na mshahara yako, wewe sijui ni mtapeli. Ametukana huyo askari, let me tell you, amemtukana akimthreateningi, akimwambianga ya kwamba ataambia mdosi wake amfute kazi.
Huyu mjinga, huyu ni askari, huyu mjinga huyu. Anafuata gari, simama hapa.
Unaona? Ni vibaya sana, ni vibaya sana ladies and gentlemen. Mtu kama Madola, my friend, kuona yeye anaanika maaskari watapeli wakati yeye mwenyewe ni president wa tapeli. Unaona, huyu ni mtu ni mtapeli, ameanikwa mpaka na Truth Watchdog kutoka kitambo. Huyu mtu tuko mpaka na evidence ya wanawake wenye amepora pesa zao. Huyu mtu, wacha nikuambie, si mara ya kwanza guys ameterrorize wananchi. Juzi juzi, ladies and gentlemen, aliweza kushoot kijana Kibera akiwa ameenda kule akisema ati ameenda kucampaign. Sasa ni kama ati wale vijana wa huko, kulikuwa na wale magoons wa Kibera waliweza kumvamia na wakapora sijui 1 million, wakatoroka nazo pesa zenye alikuwa ameintend kugawia wananchi wa Kibera. Unaona? Sasa imagine waliweza kuchukua zile pesa na wakatoroka nazo, na jamaa juu anakuanga na bunduki, ati alitoa bunduki akashoot one of the thieves. Unaona? So ni kama aliweza kumuua, ni kama aliweza kumwacha kwa majeraha mabaya, hatujui. Unaona? Lakini hiyo siku aliweza kujirecord akiwa amekanyaga sewage, na hivi ndivyo alisema.
200 bob, 300 bob. So watu walijaa, nikawapatia do. So kioo ilikuwa half open. So nikijaribu ku close window, juu watu walijaa kwa gari almost watu walikuwa watu wengi sana. So nikijaribu kufunga kioo, kioo haifungi. Juu walikuwa wamejazia wote. So we had 1.2 million Kenyan shillings cash. We had 1.2 million Kenyan shillings cash na zingine zilikuwa into, tuli withdraw 1.5 million kwa bank KCB town, and then tukabadilishiwa loose ya 300,000, and then some amount I was giving to somebody else. So tukiwa inaitwa aje Peter Kawangware. So the guys were so many there, wakakwama kioo, tunajaribu kufunga kioo iendi, and then mtu aka, I don't know what they did, wakafungua mlango. So mlango akafungua, wakatoa pesa na bag yenye ilikuwa hapo 1 point around 2 million, and then wakaiba na simu yangu.
So nikishuka nikatoa pistol. Nikashoot mtu mguu mwenye alikuwa na bagi ya pesa na amenibia simu. DCI wakakuja wenye walikuwa hiyo area. Sasa wanasema Mapesa unashoot watu kwa street. Mimi nauliza we ulikuwa wapi? Ndio utoke, cause it was just barely less than some seconds after gunshot ndio wakakuja. So ananiuliza ulikuwa ati mbona unashoot watu kwa street? Wewe ulikuwa wapi? Meaning ulikuwa hapo around. Wewe kama uliwatuma ama
Unaona? So baada ya kuzungumza vile, ladies and gentlemen, sio hivyo tu, huyu mwanaume kuna wakati pia alikuwa ameenda pia kwa Telecom kuenda kuvuruga huko, ati Telecom wamemuibia. Unaona, akawaanika, akawaharibia jina, akiwaelezanga ya kwamba yeye ni VIP, yeye ni gold member, kuna vile amekuwa sijui akitoa pesa zake hazitoki, na ametoa mara kama nyingi, apati message, siku zimeisha bado pesa hazitoki, na akienda kwa akaunti yake pesa zimetoka. So akavuruga sana, akavuruga sana, akavuruga sana mpaka mimi nikashangaa.
Hii ni Telkom. Unasikia? Hii ni Telkom. Telkom, they are stealing from people, they have been stealing from me. Huh? I've been doing transaction as if we complete. So this is Telkom office. This is the headquarters of Telkom. Huh? Sasa mimi utadhani utanitia nani? Atukuje uniibie alafu niambie ati sijui sipiga kelele. Boss, am I getting my money or not? Are you solving my issue? Inaangaliwa aje? Huyu ananiambia nini huyu? Ha? Kwani wadhania mimi ni askari wangapi najua? Ona huyu. Ha, George. So ambia huyu mtu hata I have workers. My manager earns over 300,000 but I disrespect mtu. Ha? Telkom hawana client mwenye hawana Telkom hawana client mwenye anaweza. I do a lot of transaction with Telkom. Hakuna client mwenye hii Kenya yote mwenye anafanya transactions hivyo. Because my transaction every month, angalia transactions zangu. Every month they are over 3 million. Huh? Every month I do transaction over 3 million. Huh? Mtu wa mgani wa Tkash anafanya hizo transaction? Even them themselves, they are not using Tkash, nini Tkash. Alafu mtu anakuja anakuambia ujinga tusipige kelele. Kwani nadhani hapa ni kwa mamake? Yeye hata ako na pesa ya kutransact. Mjinga sana. I'm doing transactions every single day. Transaction leo nimefanya, unatuma 50K inakatwa na mwenye unamtumia iendi. You have to call them, alafu they have got the most arrogant customer care services nini?
Mwanaume mwenye tumekuwa tukianika naibia wa Kenya. Unaona, hata yeye pia ako na guts za kusikia uchungu. What about those people wenye amekuwa akiibia? What about them? Unaona, huyu mtu amekuwa akiterrorize wananchi, anaenda mpaka imagine kwa ofisi kuu za serikali huko Integrity manze, anaenda anaanza kurekodi video akiongeanga mbaya pale, akirekodingi kila mtu pale. Huyu jamaa, wacha nikuambie, kwani anafanyia nani kazi?
So hii ni ya EACC. EACC. Ah, hii nyumba niko nayo 33. Hapana.
Why are you taking photographs?
There is maandamano nje because of corruption.
Don't take photographs hapa.
Nasikia?
Ni sawa.
Ndio tutatoka huko nje. Kuna watu 1000 huko nje.
Haina shida. Haina shida.
Eh.
Don't take photographs.
So we have to make sure hizi vitu zimefika. What's the problem? What's the problem of photograph?
No, not taking photographs. Everything of yours will be.
Haya.
Unaona, huyu jamaa anafanyia nani kazi? Kwa sababu my friend, huyu jamaa ile kiburi yako nayo, wacha nikuambie, si ya kawaida. Huyu jamaa ako na kiburi ingine ya hali ya juu sana. Unaona? Yaani unaenda tu kwa barabara unaanza kumobilize vijana, mnaenda mnaanza kuandamana. Huyu jamaa anaenda mpaka kwa makampuni za magari, anaenda na vuruga bana. Huyu jamaa anajipiga kifua. Huyu jamaa hakuna kitu anaweza ambiwa.
So let's proceed. Toa kamera. So let's proceed. These people are con men, huh? These are con men. Hao ni ma con men na con women. Unasikia? Piga hawa picha na wao watu wa live waweke. Na this company, hii company ni ya Nigerian. Some whatever. Piga hapa. These are con men and con women hapa. Wana con watu. Unasikia? Huh? Tuta record, my friend. Huh? Stop recording ya nini? Huh? Record. Toa nini? Waita watu wengine wa Citizen wakuja hapa. Huh? Ita watu wote hao watu wa media wako chini wakuja hapa.
So this is a con company, they are a scam.
Hey, hello, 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 hello.
Yeah? Toa kamera, ita watu wa media wote wenye wako chini.
Bring the camera, bring the camera. I want to see the camera. Come, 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 come.
Yeah, let all those guys come. Come.
Exactly. So I want to understand what.
Toa microphone.
No, no, no. Hold on, hold on, hold on.
Yeah?
Just call it.
Call everyone, my friend.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
DCI, hata mimi I can call every DCI.
So tell me exactly what's the problem.
Utaniambia kama uma DCI, they are helping you to con people.
Please, hold on.
Ati call DCI, are you stupid?
No, hold on, young man, hold on.
Ati call DCI. Bana, mimi ndio DCI sasa.
Please talk to me. Let me hear you.
Every DCI you telling me, tell them Madola is here.
See, every publicity, let me tell you, every publicity is a good publicity.
Umesikia?
Whether you like it or not, good or bad publicity is a publicity.
Yeah, thank you. Yeah.
You need to understand that.
Yeah. Ati mjinga anasema call the DCI.
So don't worry. The first thing I want to understand is what exactly is the problem.
Okay, the thing is, you know Sam Imbo, right?
Samuel?
Samuel Imbo.
Samuel Imbo.
Samuel Imbo has been your client.
Okay. So what about it?
Yeah. So about it is, I personally, he's my manager.
Okay.
Huh? I paid for, Samuel wanted a car.
Okay.
The first car, because he was using my car each and every time, I paid through you guys and it was completed.
Okay. Okay. Okay.
You getting?
So we're not frustrated.
Aya. Listen. No, listen.
Okay, go ahead.
Wait on.
Go ahead.
Wait, hold on.
Okay, go ahead. How long did you pay for?
That was completed. Huh?
How long did you pay for?
It took him about 1 year to clear.
Okay.
Then another car.
Okay.
Listen. Another car, the second car that he took, because that one he gave to the wife.
Okay.
Another second car, huh, was also purchased from you guys.
Mm-hmm. Mm-hmm. It was financed by us, right?
And he has been communicating it was financed by you. I paid 500,000 shillings for him.
Okay, as equity.
And yeah, then I told him, now be paying little by little until you complete.
Okay. Mm-hmm. Okay. So who took the loan?
You understand? Huh?
Hold on. Who took the loan? You or him?
Sorry?
Who took the facility? The facility was in whose name?
Samuel Imbo.
So the facility was in his name.
He has been coming here.
Hold on. The facility was in his name, but you paid 500 on his behalf as equity.
Yeah. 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 Uh-huh.
Okay, go ahead.
Then every money he has been paying for that car, huh, I'm the one who has been giving to him.
Okay. Okay.
You get me?
Okay.
So total amount we've paid is 1.3 million.
Mm-hmm. Okay.
He was to finish, he was to clear the balance 900,000, which I understand there was some altercation, because there was a time I had stopped him for work.
Okay. Okay.
So he never had money to pay.
Okay. Okay.
So for 2 months, it was never paid.
Okay.
There was some time you people sent some, yeah, there was a default of 2 months.
So that 2 months is called a default. Okay.
Then you sent one of your guys to where he stays.
Okay.
You get? To bring, to take the car, to repossess the car.
To repossess the vehicle. Okay.
I went where those guys were. You understand?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And no repossession took place.
And what?
They never took the car that time.
Okay.
So they timed him while he was driving out and they took the car.
Okay.
So when the car was taken, I told him, talk to these guys to give you another, like you start again, like they give you a good, you get.
No, he just needs to clear the loan. If he clears the outstanding, uh-huh.
So what happened was, only to realize that you guys sold his car without being informed, without even him being called, huh?
Okay. Okay. Okay.
No communication.
Okay.
In fact, I was driving with him in a meeting, then we saw some lady driving the same car.
Okay.
Unaona? Na unaona huyu jamaa kwa TikTok yake, ladies and gentlemen, wanga ana print pesa. Huyu jamaa ana print pesa zake, ako na mashine ya kuprint pesa. Hizi pesa definitely haziwezi kuwa original, labda ni fake. Huyu jamaa anafanya money laundering, unaona? Labda ana print pesa fake alafu anauzia watu pesa fake, unaona, wanampatia pesa original. Na ameweka tu kwa TikTok yake, ladies and gentlemen, hizi vitu zote polisi wanaonanga, unaona, lakini hakuna siku wameshawahi kumshika, unaona. Huyu jamaa ako above the law. That's why ako na hiyo kiburi yote. Ni kama kuna tu mtu mkubwa huko juu mwenye anamprotect. Ukijaribu kumuguza unapigwa transfer ama unafutwa kazi, unaona, because this is not normal bwana. Serikali hamwezi kuwa mnalea mfugo mtu ambaye atakuja kuwamaliza, kwa sababu Waluya tunasemanga kigenge kijirao keromba. Ghost wanga ina turn against mwenye anaitengeneza, unaona. So huyu jamaa polisi wenye wamekuwa wakimtolerate, sasa hivi jamaa amegeuka, amewaanika, amewadhalilisha. Juu hata kama huyo polisi alikuwa anataka hongo, huyu jamaa angempatia tu hongo. Sijui ametoana ngong, polisi amemfuata all the way mpaka mahali alikuwa anaenda. Jamaa akakuwa provoked, akashuka kwa gari, akaanza kurecord akimtukananga, akimdhalilishanga, akimuitanga Mtu mnataka nikupatie hongo, mimi nikupatie hongo? Sikupatii. Watu lazima wajue wewe ni mtu mulwa rushwa, yani wewe ni mlaji rushwa. Unaona, jamaa akadhalilisha huyo askari, akamdhalilisha, akamdhalilisha, akamdhalilisha. Akaenda tena kwa askari mwingine tena pale tena akamtukana akimuitanga mlevi. Huyu Madola anafaa aelewe ya kwamba polisi ukiwatendea unyama kama huu, siku moja wanaweza kukugeuka. Polisi ni mtu anaweza hata kukuua na kuwekelea hata ulikuwa na madawa za kulevya. Polisi hii grudge, wacha nikuambie, polisi wakikushikia siku moja utapatikana tu kama umekufa, na hata kifo chako hakuna mtu atawaielezea. Unaona, don't joke with polisi bwana. Unaenda unatukana tukana polisi namna hii, unawakosea kosea heshima namna hii, just like that. It's very wrong, it is very wrong. Huyu Madola Mapesa guys, wacha nikuambie, ameanikwa, tumemwanika, anaibia wanawake pesa. Anaingia kwa mtandao anaambia wanawake, nitumieni pesa 10,000, kuna organization tuko nayo iko na pesa mingi sana, inasaidia maskini. Ukituma 10,000 wanakupatia zikiwa sijui 80,000. Ukituma 20,000 unatuma sijui unapewa sijui zikiwa ngapi, pesa mingi. Ukimtumia pesa anakwambia haya, ungetuma zikiwa 20 kwa sababu kuna pesa nimebakisha hapa, nikupatie tu zote at once. Na saa hiyo ashakudanganya, once umepata zile pesa, yeye anataka tu 10,000 zake. Unaona, juu hawezi kufanyia kazi ya bure.
Profile, grab it quick. So ni only 4K. So ukiwa na 4K peke yake, return 17K. It takes only 30 minutes una receive your return. So be the first one because the opportunity is only one. So wale wenye wanataka ku grab opportunities but hauna pesa ya kutosha, you can try that smaller one. Within 30 minutes, utakuwa umereceive return yako. Are we together? Are we together? Unajua every day I give you guys opportunities to make money, lakini maybe hizo zinawapeanga you feel it's so big. So right now we're having that smaller one of 4K. Ukiwa na 4K peke yake, just 4K, 1 2 3 4. If you have 4K in your M-Pesa, very ready. Tuma message kwa WhatsApp. WhatsApp numbers are on my profile. Hiyo 4K iko na return ya 17K and I want to believe itakusaidia to sort out a small bill yenye uko nayo, si ndio? Kama uko na pressure ndogo ndogo unaweza solviwa na 20K or 17K, you can grab that. So tuma tu message kwa WhatsApp mbio. Kuja haraka haraka. Kuja haraka haraka, I'll give it to you. Wewe tuma tu message kwa WhatsApp, be the first one. Kuja tu niambie Mapesa, niko na that 4K, give me that opportunity. Return yake ni 17K, I'll give you roho safi. Are we together? So it's upon you to be quick before ichukuliwe na mtu. WhatsApp number ni 254777, 254777. So within 30 minutes utakuwa umereceive 17K and I hope utakuwa poa, si ndio? So fanya haraka. So ukiwa na 4K return 17K, takes on 30 minutes and return inatoka. So send me a message very quick.
Wewe unajua when the deal is too good, think twice. Sasa wasichana wengi wenye wako Gulf nini nini ndio wanakuanga victim. Mimi kuna mwenye alini approach na evidence akaniambia, ona vile nimekuwa nikitumia huyu mtu pesa na sasa hivi huyu mtu ameniblock. Kuna siku alinitumia voice akaniambia ati ya kwamba oh, nyinyi ni wanawake wajinga. Mimi nilikuja Nairobi kutengeneza pesa kwa wale watu hawajielewi, watu wajinga hawajielewi, watu madwanzi wenye hawajielewi. Unaona? Hakuibia mtu, alitumia akili yake kudanganya wajinga na that is it. Hakuna mahali mnaweza mpeleka. Unaona? So tumekuwa tukielimisha Wakenya wenye na ambao wanga mnaenda kwa life za huyo jamaa. Nimeona paka kuna wakati hata Truth Watchdog alikuwa amemwanika mara nyingi. Huyu jamaa anatajirika na anapenda wanawake, anapenda wanawake wako na makalio, anapenda kama kuna kitu anapenda ni shape za wanawake, anabadilisha kama nguo na ni mkali. Hawa wanawake lazima wampigie magoti. Ukijaribu hata anaweza kukupiga hata risasi. Juu anakuanga hata na bunduki man. Na ni mlevi mwingine, wacha nikwambie, zile pombe anakunywanga ni zile expensive. Just imagine. Ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi kuona vitu kama hizi zinafanyika kwa mtandao na polisi wanaona. Sasa sijui sasa hivi kwa sababu ameanika polisi wenzao, sasa sijui watamchukulia hatua gani. Sijui itakuwaje. Unaona, letu tu ni kuangalia, na mimi kama Jackson nikasema wacha niweze kufanya hii video, labda kuna mtu mahali hajaona hii story, at least aone na aelewe. Maybe siku moja atakuja kukutana na huyu mtu akitaka kumtapeli, akumbuke maneno haya ninayoyasema. Unaona? So thank you so much guys for listening. Ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section na muniambie maoni yenu ni gani. Na kama wewe huja subscribe kwa hii channel yangu, please nakuomba subscribe, like hii video. Unaona?
Tukutane tu hapo kwa comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Nawapenda sana. Mwah. Bye.